Nasir Khalfani wanakwenda kucheza mchezo mwingine wa kirafiki na Igno ya kule Burundi. Imekuwa ni mabadiliko haya kutoka kucheza na timu za nyumbani na hata za nje ya mipaka. Faida kubwa pia wanaweza wakaipata Simba.
Yeah, wanaweza kupata faida kubwa, na toka warejee hapa Tanzania vilabu vingi ambavyo wanacheza navyo ni vilabu ambavyo havishiriki Premier League ukitoa Coast, lakini Ignore ni timu ambayo inacheza Premier League ya Burundi, na ukiangalia sio timu ngeni sana, ishawahi kuja hapa Tanzania kwenye misimu ya hivi karibuni. Hawana timu mbaya na timu nzuri. Na hata ukiangalia kwenye ligi yao ya Burundi ni moja ya timu ambazo ni shindani kwa kiasi fulani. Mara chache labda huwa inatoka kwenye ile tano bora. Kwa hiyo ni timu fulani ambayo inaweza ikawapa changamoto nzuri tu Simba. Kwa hiyo bado inabaki kuwa tu faida kwa Simba.
Na kitu cha kufurahisha bana, ukipitapita katika vibanda umiza Mwakisu, ukiwasikia mashabiki wanakwambia bana, sisi kwenye mechi za kirafiki tunataka ushindi, tunataka magoli ya kutosha. Kwa sababu wale wanazungumza hivyo mashabiki wa Simba. Ukitazama Morocco kule katika mechi mbili zile walizocheza zote wameruhusu magoli na wamefunga magoli. Kwenye hizi mechi mbili za kirafiki zilizopita na Coast ngoma ilienda suluhu, lakini kwenye mechi iliyopita na Fountain wameshinda goli 1-0. Kwa hiyo watu wanataka magoli mashabiki.
Sawa. Unawazungumziaje Simba na kile ambacho wanakifanya kwa sasa? Msingi mkubwa kabisa wa kufanya maandalizi ya pre-seasons na kucheza mechi mbalimbali za kirafiki.
Wewe siwezi kuzungumzia kikosi chao kwa sababu kweli sijakiona wakicheza hata hizo mechi za kirafiki. Kwa hiyo nitakuwa muongo sana nikisema labda wachezaji wao wako sawa sana, nani ambaye anaonekana ataingia kikosi cha kwanza. Nitakuwa muongo, sijaona hata mechi moja ya Simba ya pre-season.
Faida ya kupata pre-season nyingi kwa upande wa klabu yao.
Well, faida ni kubwa kwa sababu pre-season tunasema angalau upate wiki 6 za pre-season. Kwa hiyo na Simba hizo wanaenda wanazitimiza. Kwa hiyo kuwa na huo muda nitaongelea tu kwa general kwamba kuna faida gani ya kupata pre-season ambayo imekamilika, kitu ambacho Simba wanakipata. Kuna faida kubwa sana kwa sababu mwalimu pia anapata fursa kubwa ya kujaribu mbinu tofauti tofauti, mifumo tofauti tofauti uwanjani kutokana na wachezaji aliokuwa nao, kwa sababu wachezaji ndio watakuongoza wewe kocha kutengeneza aina fulani ya mifumo kutokana na sifa za kila mchezaji ambaye uko naye. Na pia kunakuwa na maingizo ya wachezaji wapya, kwa hiyo lazima umjue mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji lazima wajue kuadapti kwenye mifumo yako na wachezaji waliokuwepo, na hata wachezaji waliokuwepo lazima pia wafahamu wa wachezaji wapya nini wanachokitaka wakiwa uwanjani, wanachezaji wakiwa uwanjani. Kwa hiyo ndio maana ya pre-season, na ukiipata ina faida yake. Haimaanishi kwamba ukipata pre-season safi utakuwa na msimu bora, ama ukipata pre-season safi ni vyovyote vile, kwa sababu pre-season sio actual business. Kule unaweza ukashangaa hata kwenye pre-season watu hawagongani sana, lakini napokuja kwenye biashara yenyewe sasa watu watafika kwenye miili, watu itakuwa ni intensity nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ni kupata fitness ya wachezaji, kutengeneza combinations uwanjani, lakini kuelezea mifumo yako mwalimu kwa wachezaji, nini unachokihitaji kutoka kwa mchezaji na nini unachokihitaji kutoka kwa kundi zima, na unakuwa unafanyia kazi scenario nyingi ambazo zinaweza zikatokea uwanjani, in case tuna kadi nyekundu, in case sisi ndo tuko wengi kuliko pungufu ambao tunacheza nao wako pungufu. Kwa hiyo kuna scenarios ambazo unazivision kichwani kwako unazitengeneza, ni kwamba okay, ikitokea sisi tuna kadi nyekundu tunatakiwa tucheze vipi, nini kinachotakiwa kifanyike uwanjani? Ikitokea mpinzani wetu ana kadi nyekundu, nini kinachotakiwa kufanyika? Ikitokea tunafukuza mchezo, tunatakiwa tufanye vipi? Tufanye substitutions za namna gani? Of course kwa muda huo unaweza ukawa unafanya, lakini watu wajue kutofautisha. Unapokuwa una plan kwenye pre-season kwamba una plan vitu vyote hivyo, ikitokea hiki nitafanya hivi, ikitokea hiki nitafanya hivi, lakini ukweli kwenye mechi unaweza ukashangaa vyote ulivyokuwa unapanga kule vina evaporate. Ni kama vile tunasema wanafunzi tukiwa kwenye unataka kuelekea kwenye mtihani, unasoma kila kitu, unasoma kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani. Ukiingia kule unaweza ukashangaa vitu vyote ulivyovisoma dakika 20 zilizopita vyote vime evaporate, yani hujui tu.
Vimepotea.
Kumbe msingi ilikuwa labda ni kuhudhuria sana darasani, kumsikiliza mwalimu, ndo hayo za pre-season. Yani umehudhuria pre-season, umemsikiliza kocha. Kwa hiyo vitu vingine ni mchezaji mwenyewe ku make decision. Kwa hiyo kocha muda mwingine ni kwamba ukikuta labda anakusanya kundi la wachezaji hivi anasimama.
Anaongea nao. Mtu mwingine anaweza akawa na anaweza siku akaoji hivi kocha anapokuwa anasimama vile na kundi la wachezaji huwa anakuwa anawaambia nini? Kuna vitu vingi sana pale ambapo kwa anaongea.
Mm.
Mmoja ya vitu ambavyo atakuwa anawaambia ni kuwahimiza na kuwapa confidence wachezaji kufanya maamuzi wenyewe uwanjani, kwa sababu kocha haingii uwanjani. Kwa kuna muda utakuwa katika situation wewe mchezaji lazima ufanye maamuzi kwamba nini unachotakiwa ukifanya uwanjani kwa faida ya timu.
Mm.
Kwa hiyo kuna kuwaga na dialogues nyingi sana, give and take, baina ya kocha na wachezaji.
Na.
Kocha atasema, mchezaji atasema, lazima tufikie katikati ya mstari, nini ambacho tunatakiwa ukifanya. Hakuna yule kocha ambaye tunasema siku hizi katika modern coaching, nafikiri hata zamani pia kocha huwezi ukawa tu dictator. Yaani ukisema A ni A, ukisema B ni B, ni lazima kuwe na constant dialogue.
Mm. Ngumu.
Yaani tunabadilishana kwamba okay, mimi naweza nikakwambia kocha au mchezaji anaweza akaja kwambia kocha, unajua mimi pale sipati huduma na siwezi kufunga magoli, kwa hiyo niwezeshe nifanye hivi.
Mm.
Kwa kocha anaweza akamwambia okay fine, nitaambia wachezaji wangu watakupa pale huduma, lakini na wewe tukipoteza mpira nahitaji uwe hapa, upress hapa, au uwe hapa, uwe organized.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima hivi vitu vyote vinaendelea pre-season, lakini pia vitakuwa vinaendelea wakati ligi zimeshaanza, kwa sababu ligi ikianza haimaanishi wachezaji wafanye mazoezi kwamba wamemaliza wote pre-season.
Mm.
Kwa kuna vitu vingine vitakuwa vinaendelea. Sasa kujua aina ya wachezaji, nafikiri tutajua wakati wote. Sasa tukiwaona Simba wanacheza ndio tutajua sasa mbivu na mbichi.